Hii ndiyo Zoa TV. Taarifa zote za kimichezo unazipata hapa na burudani zote unazipata hapa ili kuzidi kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri sana. Bwana, siku ya leo pameamka pakichangamka sana. Kumbuka kuwa Simba wako Arusha wanaelekea moja kwa moja Babati kwenye uwanja wa Tanzanite kwa raha kujiandaa na mchezo husika ili kwenda kukabiliana na ndugu zetu Singida Black Stars. Bwana, taarifa ambazo zipo katika mitandao ya kijamii sasa hivi ni kwamba bodi ya ligi pia inatakiwa kugomewa na timu kama sita hivi wanataka kugomea bodi ya ligi kulingana na jinsi ambavyo wanaonewa kulingana na mechi ambazo wanacheza. Marefa wanapendelea timu fulani, hawajazitaja jina, wamesema kuwa kuna timu ambazo zinapendelewa lakini wao wananyonywa na vitu kama hivyo. Lakini katika pita pita zangu katika mitandao ya kijamii siku ya leo, rasmi ni kwamba ndugu yetu Ahmed Ally bana, baada ya mshabiki kucomment na kuandika maneno mazito, yeye bana amekuja na kumtukana pale chini kuhusiana na kauli mbiu ambayo ipo. Sasa hapa tunajiuliza maswali mengi. Je, msemaji wa timu yupo kwa ajili ya kuunganisha wanachama wa timu au yupo kwa ajili ya kutukana watu? Sasa hapo ndipo pale ambapo tunazidi kuangalia ili swala linazidi kuonekana. Pale mwanzo kabisa alikuja na kauli yake nzuri sana ya ubaya ubwela. Sasa hivi tumeona kuwa ubaya ubwela umekuwa ubaya ubwela kweli kweli, kwa sababu mashabiki wa Yanga wanapigwa, wachezaji wanapigwa, haieleweki kuwa ni kipi ambacho kinafanyika, na mashabiki wa Simba pia wanatukanwa kama unavyoona hapo kwenye screen yako. Tusi ambalo wametukanwa mshabiki baada ya kutoa maoni yake na kusema kuwa Simba wamecheza dakika 180 na hawajapata, wamepata one, anaweza kusema on target moja tu pekee kwenye mchezo ambao wamecheza. Sasa unaweza kujiuliza ili swala lipoje? Je, maadili yanazingatiwaje? Kwa sababu ukishakuwa msemaji wa taasisi lazima uwe na maadili ya kulinda brand ya taasisi na kuhakikisha kuwa unafanya wonders vizuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo mambo yako hivyo kwa sasa hivi, lakini msimamo wa ligi ni kwamba tunajua kabisa kuwa Yanga wanaongoza kwa pointi 73, anayefuata hapo chini ni ndugu yetu Simba na 72. Ukija kuangalia kwa haraka haraka ni kwamba kitu ambacho kimetokea pale Misri unaweza kuona Al Ahly wao walikatwa pointi 3, lakini hawakukatwa kwenye msimamo, walikatwa kwa maneno tu. Baadaye tumekuja kuona Pyramid wanajitangaza kuwa mabingwa, Al Ahly wanajitangaza kuwa mabingwa. Inaweza kuja kutokea kwenye ligi yetu kitu kama hicho baada ya Yanga kuendelea na msimamo wao kuwa hawachezi mechi wala hawataki kuicheza. Simba wao kwa plani zao ni kwamba hawataki Yanga wacheze mechi ili wahakikishe kuwa wanapewa pointi 3, yani wapewe zile pointi 3 ambazo wanaweza kuzipewa kikanuni. Yanga walinyimwa, sasa Simba wao wanatamani Yanga wasicheze mechi ili wapewe zile pointi 3. Lakini ukija kuangalia vizuri ni kwamba Yanga na wao wanataka bodi ya ligi ijiuzulu, lakini bodi ya ligi inataka Yanga wacheze mpira ili zile lawama zimalizike kwa msimu huu, msimu unaokuja wajipange vizuri. Lakini pia ukija kuangalia kizaazaa kingine ni kwamba timu nyingine zimesanuka kuwa wanaonewa kwa sababu hawana mashabiki wala hawazungumzii sana, kwa sababu Yanga na Simba wana mashabiki wengi. Kwa hiyo pale ambapo wanafanyiwa makosa wao, mashabiki wanazungumza na lile swala linaonekana kama ni swala public sana. Lakini timu kwa mfano kama Singida Black Stars wamenyimwa penalty 2 kwenye mechi iliyopita dhidi ya Simba, lakini haijazungumzwa sana. Na refa ni Ersasi aliwanyima penalty 2 ambazo zingestahili kuwa magoli, lakini imekuwa hivyo. Lakini ukija kuangalia tena marefa wengi tu ambao wamewapendelea Simba, kuna penalty wamepewa nyingi tu ambazo ni za wazi kabisa, lakini bodi ya ligi imetulia mpaka sasa hivi. Tusubiri tuangalie ili swala litafikia wapi. Yanga wakikataa kucheza, zimebaki siku 15 tu, wakitoa siku ya kesho tuangalie mchezo utapigwa au hautapigwa. Lakini kwa upande wa Yanga msimamo ni ule ule kuwa hawachezi ng'o. Wewe kama mshabiki pia unaweza kunitolea maoni yako na kudondosha maoni yako, sio vibaya ukadondosha maoni yako hapo chini na mimi pia nikapita nayo hapa ndani ya Zoa TV. Hakikisha tu unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, tuendelee kuhakikisha familia inazidi kuwa na nguvu. Hakikisha una subscribe hapo chini ili mambo mengine yazidi kuwa fresh bamba to bamba. Hapa ndo sehemu sahihi ya kuzidi kuburudika kimichezo zaidi na burudani mbalimbali. Bwana, Zoa TV for life.